Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa kwa mtandao wetu wa Omokenya TV, natumai umzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili ni kueleza vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni za kutisha baada ya mahakama kuu kutoa habari mbaya kwa Ikulu na ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mahakama Kuu imeamua kumrusha chini ya gari ghafla Rais William Ruto kwa kupatilisha, sio kubadilisha, kupatilisha, yani to nullify agizo lake rasmi kuhusu uteuzi katika mashirika ya umma. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba High Court nullifies Ruto's executive order on appointments to state corporations. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Barikiwa kwa kutii ombi langu. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya mahakama kuu kupitia Jaji Chacha Mwita kupatilisha agizo lake la nambari 3 la mwaka 2024, huku akisema ni kinyume na katiba na sheria na kusema haiwezekani agizo la Rais William Ruto kuhusu uteuzi katika mashirika ya umma kuendelea. Na hii sio mara ya kwanza maamuzi ya Rais William Ruto kubatilishwa katika mahakama, na tangu aingie afisini agizo zake nyingi zimekuwa zikikataliwa mahakamani. Agizo hilo liliweza kutolewa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 kupitia notisi ya gazeti la serikali ambalo liliweza kulenga kuanzisha miongozo mipya kuhusu usimamizi wa mashirika ya serikali ikiwemo masuala ya uteuzi wa wajumbe wa bodi, masharti ya ajira na usimamizi wa wafanyikazi humu nchini. Hata hivyo, katika uamuzi uliotolewa siku ya Jumatatu, Jaji Chacha Mwita alitupilia mbali agizo hilo huku akisema linakiuka ibara ya 234 ya katiba ambayo inampa tume ya utumishi wa umma PSC mamlaka ya kipekee ya kusimamia huduma ya umma. Naomba tu niweze kuyanukuu yale ambayo Jaji Chacha Mwita aliyoyasoma akiwa mahakamani. Alisema hivi: Rais hawezi kutumia mamlaka ambayo kwa mujibu wa katiba yametolewa kwa tume ya utumishi wa umma. Vifungu vya sheria ya mashirika ya serikali kwa kadri vinavyotoa mamlaka hayo ni kinyume cha katiba, havina nguvu wala uhalali wowote. Mwisho wa nukuu. Sasa mahakama iliweza kusisitiza kwamba tume ya utumishi wa umma ndiyo chombo halisi cha kipekee chenye mamlaka ya kusimamia rasilimali watu katika sekta ya umma, na kwamba sheria au agizo lolote la kiutendaji ambalo linaonekana kudhoofisha mamlaka hayo halina uhalali wa kisheria. Uamuzi huo pia umetangaza kuwa baadhi ya vifungu vya sheria ya mashirika ya serikali sura ya 446 ni kinyume cha katiba haswa Kenya, kwa sababu vinampa rais mamlaka ambayo haiko ndani ya wigo wa katiba. Mabadiliko hayo ya Ruto yalipata upinzani mkali kutoka kwa chama cha wanasheria humu nchini LSK na tume ya utumishi wa umma PSC, ambao waliwasilisha ombi mahakamani wakipinga agizo hilo. LSK ilisema kuwa agizo hilo lilikuwa jaribio la kuunda mfumo sambamba wa utumishi wa umma nje ya miundo wa kikatiba wa PSC, hivyo kuhatarisha uhuru wa mamlaka ya tume hiyo. Mahakama ilikubaliana na hoja za LSK ikisema PSC ni nguzo muhimu katika kuhakikisha huduma ya umma inayotekelezwa kwa misingi ya uwezo, taaluma, uwazi na kutokuwa na upendeleo kama inavyotakiwa na ibara ya 234 ya katiba. Uamuzi huu sasa unarejesha serikali kuu na bunge la kitaifa kwenye meza ya majadiliano, ambapo mihimili hiyo italazimika kupitia upya na kurekebisha sheria zote zinazohusiana na usimamizi wa mashirika ya serikali, ikiwemo sheria ya mashirika ya serikali, ili kuhakikisha zinaheshimu mamlaka ya tume za kikatiba kama PSC. Kwa uamuzi huu, juhudi za Ikulu za kuweka usimamizi wa mashirika ya serikali nchini ama kuweka serikali chini ya ofisi ya rais zimepata pigo kubwa, huku wataalamu wa sheria wakitaja hukumu hiyo kama ushindi kwa utawala wa sheria na uhuru wa taasisi za kikatiba. Unajua, kuna mambo mengine ambayo tunajiuliza inawezekanaje yanafanyika hivi. Kumaanisha wakati tunaposhuhudia maamuzi ya Rais William Ruto yakikataliwa mahakamani, kuna mtu fulani mahali fulani anastahili kulaumiwa kwa kukosa kufanya kazi ama kutekeleza kazi yake vile kunastahili. Na hii ni aibu haswa kwa wale ambao wanatoa ushauri. Sijui sasa ni nani anastahili kulaumiwa, kwa sababu katika serikali tuko na washauri ambao wanapeana ushauri kwa Rais William Ruto ambao ni wengi wako Ikulu. Kuna mwanasheria mkuu ambaye anaelewa masuala ya sheria. Sijui kwa nini pigo zinaendelea kugonga Ikulu ya Kenya, kwa sababu mahakama huwa inapatilisha baadhi ya agizo ambazo Rais William Ruto anapitisha. Kumaanisha kuna jambo fulani linastahili kushughulikiwa mahali fulani ili kuleta uwazi kwa lolote lile ambalo rais anapitisha. What do you think? Nani anastahili kulaumiwa baada ya agizo za Rais William Ruto kutupiliwa mbali na mahakama? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa hasa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically.
That Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.